Onyesho lililopita katika Panguso.
Huu ni udhalilishaji Kipunje, umenidhalilisha.
Mimi naomba muda na watu watako wamefuga majini. Na kwenye majini waliofugwa humo, labda litokee jini Maimuna mnaweza mkaongea na labda likawataka kimahusiano. Ikitoka jini Makata humo.
Yaani nakwambiaje, sio Veronica, ni Jennifer. Ni Jennifer ndo atakayeolewa na mtoto wetu.
Jennifer?
Yeah.
Wow.
Wakarudi hapa, yule mzee anatembea mwenyewe kwa miguu yake. Kwa hiyo Kipunje nikamwona na furaha nzito.
Mahusiano kati ya baba na mama yakomee hapo, kwa sababu mama alishatangaza amekufa, kala rambirambi na nini. Tuchukulie tu baba alikufa kwa sababu tayari moyoni mwake hayumo.
Jennifer yuko tayari sasa kufunga ndoa na wewe.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi. Mama panguso, haya twende panguso. Mama panguso, ae mai. Olo olo, olo olo. Olo baba mwe pa mwana wao. Olo baba mwe pa mwana wao. Ai mai.
Baba, what about Tuntufye?
My daughter. Who is Tuntufye by the way?
Nimekumbuka jina lako unalopenda kumuita KK tatu.
Jennifer hataki hata kumsikia na amemfukuzilia mbali yule mbwa. Ninavyokuambia hivi sasa, Jennifer hataki hata kumuona.
Baba, mimi siwezi kumuoa Jennifer. Sina sababu ya kumuoa Jennifer. Kwanza hatujawahi hata kupendana. Hatuna mapenzi kabisa. Isitoshe namwambia nini Vero? Namwambiaje Vero baba? Mimi siwezi. Siwezi kabisa.
Evans, utake usitake utamuoa Jennifer. Kwa sababu sisi hatuko hapa kukuomba wewe ridhaa yako. Umesikia? Huyo Veronica wako akafie mbele huko. Umeshatuelewa?
Evans, we are not fool. Mama yako hapa amenifilisi maneno yote. Nisikilize vizuri. Unachopaswa kukifanya wewe sasa hivi ni kuanza tu maandalizi yako binafsi mara moja. Hayo mengine yote tuachie sisi.
Unaenda wapi usiku huu?
Sikia sister. Mimi nimeshafanya maamuzi yangu. Mimi siwezi kuendelea kuishi nyumba hii. Mambo ya kutia aibu nimechoka. Mimi naenda zangu kuishi Yakuza. Bora nikaishi na wanangu wa Yakuza.
Ha! Yaani hapo ndo unaharibu kabisa ndugu yangu. Umesahau yaliyotokea hivi karibuni eh? Eh? Hivi ninavyokuambia kaka hali yake sio nzuri kabisa. Sasa wewe unayataka ya kuyapata. Sonjo sonjo. Na kuomba ndugu yangu bora urudi ndani tu kapumzike.
Natamani nifanye harusi kubwa sana ambayo kiukweli kila mtu nchi hii ajue kwamba the only one Profesa Rutazingwa ameozesha. Kwa nini uwe mkaidi?
Kaka. Kaka.
Mwache kwanza. Mwache kwa sababu sasa hivi anahitaji kukaa peke yake kwanza ili atafakari. Hakutegemea kusikia hizi taarifa tulizompa hapa.
You are right, mom.
Ila mimi ninamfahamu vizuri Jennifer. Yaani huyu mwanao akituliza kile kichwa chake vizuri kisawa sawa, watafika mbali sana na Jennifer.
I wish wewe ungekuwa mwanangu wa kiume. Maana yake una maono kama mimi baba yako. Lakini sio huyu mpumbavu. Yaani yeye anaona watu kama miji tu ikienda hivi. Foolish. Eh? Lakini wewe una yale maono ya kiprofesa profesa. Good.
Tumpe tu muda baba, ataelewa tu.
I hope so. Lakini tafadhali na wewe usije ukaniletea KK tatu hapa. Hamtakalika humu ndani. Mama Evans, tafadhali kaa na mwanao, zungumza naye. Asitaki kujifanya yeye ndiye baba mwenye nyumba humu ndani. Mimi ndo naamua.
Sawa.
Sister, pamoja hujanielewa ninachokwambia. Nimeshafanya maamuzi yangu. Hivi unamjua Sonjo? Unamjua Sonjo wewe ni nani wewe? Eh? Sonjo wewe na mguu wake ukikuluma Yakuza na Vegas wote wanazima sigara zao. Amestar unajua. Kuja kuishi na bi mkubwa anatuzalilisha, mimi nakuwa nacholeka. Sikiliza, mimi nina mawazo yangu na nina maisha yangu na nina maamuzi yangu. Hivi ninavyokuambia niache mimi nikatengeneza empire ya Sonjo. Hii si empire ya Kipunje ambayo ina mambo ya kifalafala, mambo ya kiovyo ovyo. Mimi naenda kutengeneza empire yangu mimi hapa. Siku empire yangu ikisimama ndo nitarudi Vegas.
Sorry. Hivi wewe, mimi nimekukosea nini? Kila ukikamatwa ninakutoa polisi kwa gharama zangu, lakini Vegas wamekuacha huru mpaka leo uko hai ni kwa sababu yangu. Kama hiyo haitoshi, kama hiyo haitoshi, kama unaona hiyo sio sababu, nimepambana mimi kufa kupona, nimeharibu uchumi wangu, nimepoteza muda wangu ili niokoe maisha ya baba yako Amos Mwakajumba. Leo ninakwambia baba yako yuko hai, anaishi, rudi kwenye hali yake, lakini bado hauoni jema kwangu, hauoni, hauoni, hauoni.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Unadiriki, unainua mdomo wako unasema mimi sina ndugu Vegas. Ndugu zako wewe ni Yakuza, ndugu zako wewe ni maadui zetu. Hivi Sonjo, ni kweli wewe binafsi haujui madhara walioyapata Vegas kwa sababu ya Yakuza? Kakaraji, Kakaraji, haujui, haujui. Labda tuseme ulikuwa mdogo. Naam, tuseme labda ulikuwa mdogo wakati ndugu zetu wanapata madhara, wakati wa mpasuko ule wa Yakuza na Vegas. Hivi Sonjo, unajua mimi nimeumiza watu wangapi ili ninyi muishi? Nimewalea tangu mkiwa wadogo, kila nilichokipata nilikitumia kwenye maisha yenu. Sonjo, nimekupa kila kitu kwenye maisha yako, lakini mpaka leo unaniona mimi mjinga. Hutaki kunisikia mimi, hutaki kusikia mama yako, hutaki kusikia mtu yoyote. Wewe unaowasikiliza ni Yakuza peke yake, hao tu, hao tu, hao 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 peke yao, hao tu ndio ndugu zako. Umesikia mdomo wako ukisema hauna familia huku. Yakuza tu, watu ambao waliwaua kaka zetu, waliwaua waasisi wa timu yetu ya Vegas. Tumezika sisi, hilo bado ulitambui. Nenda pale Mwananyamala kwa Kopa, utakuta Makaburi yamevimba kama matuta. Ya. Makaburi yamepangana.
Cha usiku mwanangu. Mbona usiku hivi? Kuna nini kwema huko? Eh?
Sio atakwema mama. Nimeona bora nije kukaa huku, labda nitakuwa na amani kuliko Vegas.
Vipi, mbona unalia? Kuna matatizo yametokea au wameugundua huo ujauzito wako?
Hapana mama, naona nikiendelea kubaki Vegas na nikiendelea kumuona kakaangu, leo itakuwa inabaki kuniuma tu. Gehazi alikuwa na mahusiano na dadake Kipunje. Na kipindi hiko hiko kumbe alikuwa na mahusiano na mama Kipunje pia. Sasa mimi nikawafumania. Nilipofumania nilishikwa na hasira sana mama, sikuweza kuvumilia. Nikawarekodi. Baada ya kurekodi nikamtumia dadake Kipunje ambaye mimi ni rafiki yangu. Yule binti na alishindwa kuwa na subra, akamuonyesha Kipunje ile video. Nimemfanyia ukatili mkubwa kakaangu, sistahili kusamehewa mama.
Sonjo, leo nitatumia nafasi hii kukukumbusha kaka yangu midfield wa mpira Isa Midondo. Yuko wapi? Yuko wapi? Tumemzika sisi, tumemzika kwa sababu ya Yakuza. Napo wachukia Yakuza, elewa kwa nini nawachukia Kakaraji. Tumezika sisi ndugu zetu. Tulikuwa na striker hatari sana, anapiga mashuti Keko na Mbagala. Jonathan Tungalema yuko wapi? Yuko wapi? Amekufa kwa sababu ya Yakuza. Amekufa, amekufa, ndiyo amekufa. Tumemzika sisi Tungalema. Tulikuwa na Kusi Umeme Bitebo inside number 10 hajapata kutokea kwenye taifa hili tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, tangu Tanganyika, Tanzania leo visiwani na bara hakuna striker. Tumemzika wakina Buffon, Buffon golikipa wa kiwango cha kupigiwa mfano. Leo hatuko naye. Sonjo, unasema hauna ndugu Vegas, hauna familia Vegas, sisi ni wajinga Vegas si kitu kwako, haiwezekani wewe Sonjo mmoja toto niliyekuachia ziwa la Mama K ukanyonya leo na ya. Come on Sonjo, nitakuwa samahani, samahani Sonjo, fanya maamuzi yako leo. Mimi siwezi tena kukuzuia, siwezi kukuzuia. Maamuzi yako ninayaheshimu, kwa sababu hujui thamani ya Vegas, hujui thamani ya familia, hujui kwa nini nafanya haya yote. Kila nilichokifanya kwenye maisha yangu ni kwa sababu yako wewe na ndugu zako. Sonjo, Sonjo, inuka, beba mabegi yako, ondoka na uende Yakuza. Leo sintakuzuia, sina hizo nguvu, na kutokea leo sintakuuliza chochote. Chukua vitu vyako uondoke.
Familia.
Kwa nini familia yetu?
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Wamemfanyia ukatili? Wamemuua?
Hapana mama, na bora hata angemuua kuliko alichomfanyia.
Umemfanyaje?
Mama, Kipunje kamlaiti kakaangu. Astahili kuhukumiwa mama.
Kipunje amemlawiti Geazi?
Mama.
Oh. Basi nyamaza. Nyamaza, umesikia mwanangu? Wewe kalale, kesho tutaongea vizuri. Tutabaki hapa siku zote tu mpaka utakapojifungua. Umesikia? Usiende tena kule Vegas. Umesikia?
Sawa mama.
Aya, twende.
Bosi, naomba uweze kuniamini ninachokueleza. Yule mwanamke ambaye alikuja hapa ofisini ni mwanamke wa bosi Tuntu. Na hili bosi Jacob analijua vizuri na ndo msiri wake. Hilo liko wazi kabisa. Na alipokuja hapa ofisini hakuja kutafuta kazi. Kutafuta bosi Tuntu. Huo ndio ukweli.
Unajuaje wewe Gaston?
Mimi bosi, kuna siku nilikuwa niko busy na kazi zangu, nikiwa nazungumzia hili kati ya bosi Jacob na bosi Tuntufye. Uchilia mwaneni. Kuna nafasi mimi ya kuweza kufuatilia zile za wale wanafunzi ambao wameweza kufaulu kwa ajili ya kwenda kusoma nje. Shughuli yangu hiyo nikaamua kutafuta sehemu kwa ajili ya kubarizi na kuweza kurelax. Sasa nilifika kwenye hoteli moja, kuna mtu mmoja mzuri sana. Nikaweza kumuona Tuntufi yule mwanamke kwenye swimming pool wakihug, wakikiss, wakibebana, mahaba kama yote. Lakini mimi nikaona nisikurupuke, maana huenda bosi Tuntufi sasa hivi ana taaluma mpya ya uigizaji. Nikajaribu kuangalia pande zote kuona kama kuna kamera zimetegwa, kuna director, kuna nini, nisije nikakurupuka nikatoa information ambazo ni wrong. Lakini nikajithibitisha kabisa walikuwa katika mahaba mazito. Iliniuma sana boss, mimi binafsi iliniuma sana. Nikaona ili niweze kutunza kumbukumbu, nikaamua kuwarekodi na kuwapiga picha. Namna.
Ziko wapi hizo picha?
Bosi, kiukweli binadamu sisi ni wazuri tu machoni, lakini moyoni tuko tofauti sana. Nilikuja hapa ofisini, nilijaribu kushare na baadhi ya staff wenzangu, lakini nilishare na staff wangu mmoja, Suzy. Nilimueleza A to Z na pia nilibahatika kumuonyesha hata zile picha. Nikamueleza, nikajua kwamba huyu ni mwanamke mwenzako, angeweza kuchukua na kuweza kusimama nafasi yako wewe. Lakini cha kushangaza Suzy akatoka akaenda akamueleza A to Z Jacob. Jacob ni mtetezi mzuri wa Tuntufye. Jacob alikuja akiwa amefura, tumekaa staff wote na Suzy akiwemo, akaongea maneno makali sana na kunipokonya simu yangu, na hatimaye akapokonya simu ya Stella akihisi kwamba labda mimi nimeforward zile picha kwa Stella. Akachukua akadelete picha zote zilizopo kwenye simu yangu na kwa Stella, na akadelete mafaili yote kupoteza ushahidi.
Gaston, una uhakika?
100%.
Naomba uje ofisini kwangu sasa hivi. Now. Unaenda wapi? Baki hapo hapo. Nataka uthibitishe maneno yako.
Tumzima ovyo unajiashua, tumzima ovyo unajiashua. Aona mambo iko huku, tarabu imo, tarabu imo, aona mambo.
Hivi wewe hivi mafumbo unamfumbia nani?
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Hmm? Nakuuliza mafumbo unamfumbia nani?
Mimi nawezaje kukufumbia wewe mafumbo? Eh? Kwa lipi hasa mimi nikufumbie mafumbo wewe?
Sasa unamwimbia nani hapa?
Naimba mwenyewe najifurahisha kwa raha zangu.
Hebu niache. Yaani toka sasa unanifumbia fumbia mafumbo, unanifumbia mafumbo. Hivi wewe mtoto wewe mbona huna fadhila wewe? Eh? Yaani leo ya ngapi? Tumeenda tumeshonga dili, sasa hivi unapata hela, unashinda hata kunilipia vikoba.
Ah, we mama Kipunje, kuwa na roho ya huruma na uwe na roho ya utu. Eh? Yaani unataka mimi nikusaidieje wewe? Vikoba nakulipia. Hmm? Hisa nakulipia mimi mwenyewe kila wiki, mimi hisa nalipa. Unataka nikusaidieje? Chakula vya rai vya 2000, vya 3000, vya 10,000, vya 20,000, vya 30,000, vilaki vyote nakupa. Haya, unataka nikusaidieje? Nikupe mwili wangu wewe?
Uongo tu. Hii sasa hivi wiki ya pili nadaiwa mimi hela vikoba. Haya wewe unasema unalipa, unajitamba unalipa kila wakati, mimi nalipa kila wakati nalipa. Wiki mbili sasa nadaiwa. Haya umeenda kulipa saa ngapi?
Eti nimeenda kulipa saa ngapi? Wewe mama vipi? Unataka mimi niongeeje sasa? Eh? Wewe unachotaka wewe nikusaidie, nikusaidie vipi? Kwani wewe umenisaidia nini mimi wewe?
Eh? Yaani mimi nimekusaidia nini tena mimi wewe? Kwa hiyo umesahau. Nakuuliza umesahau?
Ng'ombe salale na mkia wake nyuma.
Sisi tumekuja baba. Shida yangu mimi hapa na mwanangu ni kumsaidia huyu mambo yake yawe mazuri. Huyu yani kazi zake ziende vizuri. Mwenyewe ana shughuli zake za kudanga. Sasa mambo yaendi vizuri, mtu anahangaika naye anatafuta riziki. Sasa riziki inakuwa ndogo. Kwa hiyo mimi nataka yani akahangaika apate hela za kutosha. Kwa hiyo nataka umsaidie huyu, muhangaikie, umtengeneze huyu ili mambo yake yawe mazuri. Huyo mwanangu mwingine huyu asiwe na bahati sana, yani awe anaenda si yakuza si wapi si wapi huko si Vegas, lakini huyu hapa huyu awe na mambo mazuri.
Na kingine mganga, mimi hapa hivi unavyoniona hivi mganga, maana nina minuksi nuksi ya ulimwengu. Kwa nataka hii minuksi uitoe katika mwili wangu. Kila ninapopita nakwambia waniitemie tu, si kitu si kitu. Kila ninapokuta yani hilo si kitu hilo.
Mbona una haraka? Utafikiri umezidishiwa chenji dukani. Ngoja tuongee na wakulu, tuwaite majini. Wakulu, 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 majini.
Wololo we, wololo we, wololo baba mwe ba mwana wao. Wololo baba mwe ba mwana wao. Ae mai. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi, tunapangusa na umasikini, tunapangusa na usaliti, tunapangusa ulevi, tunapangusa dhuluma, tunapangusa udangaji pamoja na ngono zembe. Tunapangusa madawa ya kulevya. Aiwe baba we baba, ai mama we mama, ai kaka we kaka, ai dada we dada. Haya twende panguso, mama panguso, haya twende panguso,